Kiongozi wangu, habari za kazi, pole na majukumu.
Salama, namshukuru Mungu, majukumu yanaendelea, kazi iendelee. Karibu.
Haya, media yetu ingetaka kujua wazazi, kwa nini mpo mmekuja leo kwenye ofisi hii ya utamaduni?
Jumuiya ya wazazi ni jumuiya inayosimamia elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni, ikiwa na maana kwamba kipengele cha utamaduni ndio kimetufanya tuje siku ya leo kuzungumza na afisa utamaduni wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na mila na desturi, lakini kuhusu mambo ya utamaduni kwa ujumla, lakini kubwa kupatiwa takwimu ambayo sisi hiyo takwimu itatuwezesha kushuka sasa chini kwenye matawi yetu, kwenye kata zetu, kuwaelimisha wazazi wenzetu ambao ni wanachama wa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo kipekee kwanza ni shukuru ofisi ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kutupokea siku ya kwanza, kwa sababu tumekuja siku ya kwanza kuonana na afisa elimu shule za sekondari, na tumekuja siku ya pili kuonana na afisa afya ambaye ni mganga mkuu, lakini siku ya tatu tumekuja kuonana na afisa mazingira, na leo tumekuja kuonana na afisa utamaduni, na ziara yetu inaendelea siku ya Jumatatu na Jumanne ili kuhitimisha ziara yetu katika maeneo hayo ya elimu, afya, utamaduni, mazingira pamoja na mambo mbalimbali yanayohusiana na jumuiya ya wazazi. Lakini kubwa kazi ya jumuiya ya wazazi ni kuelimisha jamii, kwa sababu sisi jumuiya ndio jumuiya pekee ambayo imejikita katika masuala ya mazingira, utamaduni. Kwa maana hiyo tunakwenda zaidi kwa wananchi, kuelimisha wananchi, na tumeangalia mila na desturi, tumekuta vijana wengi kwenye jumuiya ya wazazi. Asilimia kubwa ya wananchi wanaoishi halmashauri ya jiji la Ilala, jiji la Dar es Salaam, kwamba ni vijana. Asilimia kubwa wanaoishi kwenye eneo la halmashauri ya jiji ni sehemu ya watoto. Kwa hiyo sisi tunashughulika pia na watoto, ndio maana tuna eneo linaitwa chekechea. Kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, ni katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotukutanisha na ofisi ya utamaduni katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini nimeambatana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala. Jumuiya hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, lakini jumuiya hii ina kazi zake za kufanya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ningependa nianze kusoma utangulizi wa kazi za jumuiya hii ili maafisa wetu wa utamaduni muelewe nini kilicho tutaka tuje hapa ili tushirikiane kwa pamoja kuijenga taasisi ya utamaduni. Ningependa kusoma na kunukuu kanuni ya jumuiya ya wazazi ambayo ndio imetufanya tufike hapa. Nikinukuu kanuni ya Jumuiya ya Umoja wa Wazazi Tanzania, wajibu wa jumuiya ya wazazi, wajibu wake. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2012, sehemu ya 4 ibara ya 129 kifungu cha kwanza C 3, 4 na 5. Kwa hiyo basi, jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi ina majukumu yafuatayo. Jukumu la kwanza, kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Lakini pia namba 2, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla Ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa, ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Tatu, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli zote za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa letu. Nne, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla.
Asante. Kwa jina naitwa Honorata Ngitu, ni afisa sanaa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo hapa tumepokea ugeni kutoka kamati ya utekelezaji ya wazazi wa CCM wilaya ya Ilala. Wamekuja katika kitengo cha utamaduni kwa ajili ya kukaa kikao cha pamoja kuja kupata ufahamu zaidi kuhusu masuala ya utamaduni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni. Masuala ambayo waliokuwa wanataka kuyafahamu zaidi ni kuhusu masuala ya utamaduni, mila na desturi. Kwa kifupi tu, utamaduni ni mpana sana. Utamaduni unawakilisha mavazi, chakula, lugha yetu, unaona, na shughuli nyingi ambazo tunazifanya za kila siku katika jumuiya zetu za kila siku. Pia tumeongelea kuhusu maadili ya Kitanzania. Kwa ujumla watoto wetu na vijana wetu wamezidi kukengeuka siku hadi siku. Maadili yamekuwa hayako sawa. Vijana wetu wanaiga maadili ya nchi nyingine za mataifa mengine. Kwa hiyo tumekaa kwa pamoja, tunataka tuone namna gani tunaweza tukarekebisha mambo kama haya katika masuala ya utamaduni na sanaa pia. Na pia walipenda kufahamu ni jinsi gani serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan wasanii wameweza kunufaika nayo. Ni kweli katika awamu hii ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan wasanii wameweza kunufaika katika mambo mbalimbali. Kwa mfano katika masuala ya mikopo, kuna mfuko wa utamaduni kwa sasa hivi umeanza kutoa mikopo kwa wasanii ambao wamejisajili, wako kisheria tayari, wanapata mikopo kupitia mfuko wa utamaduni. Na hii ni kwa juhudi za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunachozidi kusisitiza kwamba wasanii ambao hawajajisajili waweze kusajiliwa ili waweze kutambulika kisheria na waweze kupata kunufaika na mikopo hii ili waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Wasiseme kwamba kazi hakuna au pesa hakuna, lakini mikopo hiyo Mheshimiwa Rais amewaletea waweze kufanya kazi zao kwa kujiamini zaidi. Sisi kwanza tumefurahi sana kutokana na ujio wao na tumewapokea kwa mikono miwili na tungependa kuendelea zaidi kufanya nao kazi kila mara. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha sana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja chini ya serikali ya awamu ya sita.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Nami nashukuru pia.